Sana hapa mada hii, sisi Waislamu tunaujua ukweli na wale makafiri wao wana dini yao na sisi tuna dini yetu, lakini sasa sisi Waislamu na sasa mashekhe nao wanaiga kwenye mihadhara mingi au kwenye mikutano mingi, walikuwa viongozi wa siasa na wao sasa wanafuata. Mashekhe wengi tunawasikia, utasikia anaanza asalamu alaikum, watu wanaitikia salamu, Bwana Yesu asifiwe, watu wanaitikia milele milele amina. Sasa hii shekhe, wana si Muislamu unajua sio kweli, unawadhihaki au kusema vile wale wanapoitikia wale makafiri ni sahihi ile salamu yao, maana wana itikadi kama vile umemsifia yule Yesu Mungu, mtoto wa Mungu au Mungu, unasema Bwana Yesu asifiwe.
Kwani sisi Waislamu tukisema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, tumeambia Mtume msalini Mtume? Na wale waambia habari zenu, habari zenu jamani, assalamu alaikum maana yake msalini Mtume. Sasa ndio mtu Yesu, assalamu alaikum ndio habari zenu, nyi si yenu ni habari zenu. Lakini nikwambia ni hayo, kuna watu huona ni lazima fulani aridhike naye, alokuwekea hila lazima fulani aridhike nyani,
Tayib.
ni makosa. Kwa sababu wajua Isa hana makosa, lakini je, ule anavyoitakidi Isa ndivyo wewe itakidi kwa Isa? Wewe ukimwambia amani ya Bwana iwe juu yenu, si ndio? Wengine wakwambia namna hiyo. Je, Bwana kwa wao maana yake nini? Na Bwana kwako wewe maana yake nini? Wajua haiangaliwi wewe umekusudia nini, waangalia ule ulomwambia yeye amekusudia, kwa sababu hakuna umehoyo shekhe hoyo hoyo, umewahi kuona shekhe kia msikitini akwambia amani ya Bwana wewe? Kwani sisi hatufai kupata amani ya Bwana? Sisi Bwana wetu nani?
Allah.
Tuna bwana mwingine zaidi ya Allah? La, kwani hatufai? Lakini la, hakuna neno amani ya Bwana wewe. Salamu alaykum, salamu alaykum. Sasa wewe na salamu alaykum Waislamu na wasio Waislamu habari wala hakuna kukwambia mbona sisi kutajia Yesu, kwani mimi nimetaja Muhammad mpaka ufanye wivu? Salamu alaykum haina maana mtume. Jamani, ndani ya salamu alaykum kuna jina la mtume? Lakini sijui hao mashehe wameelewa, wamesomeshwa wapi? Yaani kuna wallahi huko si kwa ajili ya kutaka umoja wa kidini, huko kutaka umoja wa haya tunyamae. Lakini usiige, usiige. Akhi, salamu alaikum, ndugu, assalamu alaikum warahmatullah. Wasokuwa Waislamu habari zenu tosha. Hakuna mmoja kwamba mbona hukutaja Bwana Yesu? Ya akhi, lazima mimi nitaje Bwana Yesu? Kwani mimi kumbe ndio Bwana Muhammad? Khalas, mimi sikutaja Bwana Muhammad, sikutaja Bwana Yesu. Si hapa ni salamu alaikum. Au ukitoka salamu alaikum. Kwa hiyo hakuna katika dini kwamba wewe angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliandika barua kuandikia wale kina Herakli, kina nani? Herakli na nani? Wale wafalme Kaisar, wafalme, alikiandika salamun ala man itabaa, bas.
Wafalme wote. Huda.
Si Waislamu, amani kwa kila atakayekufuata uongofu, bas. Kama wewe kumtaba Mtume, tabe hapa. Lakini ati salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Bwana Yesu asifiwe, asifiwe milele milele milele. Alokuambia wewe Bwana Yesu no. Ya akhi, hii ni dini, si maskhara, si dhahaka. Tusiteze na dini. Na watu waona ndio sasa twendeni tu. Hakuna twendeni tu. Lazima tuwe na maska, lazima tuwe na msimamo, kila kitu kiangaliwe kaida za kisharia. Najua atakuwa pengine wengine wataona mimi sipondi wala simkusudii fulani wala faltani wala alani. Ndio hakika, hata kule kwetu wako watu namna hiyo. Weka angalia katika kipindi changu nilizojibiwa, nimeulizwa sana masala kama hayo. Sababu kuna watu wakisimama, na hapo ndipo utakao ujue walioijua hii dini kwa kuisoma, kuna walioijua dini kwa kuizungumza. Kuna watu wazungumzaji tu wa dini, katika dini wao ukiwapa spika watazungumza, lakini hawajaisoma hii dini. Innamal ilmu bitaallumi, elimu ni kwa kuisoma, si uzungumzaji tu. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu atatuzundua. Naam, nafikiri sawa hapo. Adhani, adhini na ukimu.
Haya, tukushimiliza.